Mada yetu ya pili inasemaje?
Mada ya pili inasema, je, tuendelee na harambee za uchangiaji ya Wizara ya Afya na Elimu?
Je, tuendelee kwa uchangiaji wa afya, sekta ya afya na elimu?
Yep.
Bibi, wewe unachangiaga kwa upande gani?
Nachangia bima ya afya.
Inasemekana kwamba serikali imejitahidi kidogo kuboresha sekta ya elimu na sekta ya afya, lakini uboreshaji wake hauendani na idadi ya watu bibi.
Unasema wewe tu, wasikilize wananchi.
Ndivyo hivyo, tufanyeje sasa?
Ipo sababu ya watu kuchangia huduma hizi mbili za jamii, kwa moja ni elimu na nyingine ni afya. Lakini pia serikali nayo lazima ionyeshe kuchukua nafasi yake. Kama imeshindwa, basi tujue na tutangazie wananchi kwamba tumeshindwa hapa kwa sababu hatuna hela hizi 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 na hizi. Sio kama waseme wameshindwa, huku tunaona kuna vitu vingine vinafanyika ambavyo serikali inadhamini au inatoa hela ambavyo kwa wananchi si vya msingi sana.
Japokuwa kama anavyosema ndugu yangu hapa kwamba saa zingine sasa inaudhi kwamba unaambiwa hakuna hela, alafu unakuta kwamba kinafanyika kitu ambacho unaona kabisa kwamba hii pesa afadhali isingeenda huku, ingesaidia. Chukua kwa mfano magari makubwa kabisa ya kifahari ambayo unashangaa mtu mmoja anakuwa na gari la shilingi milioni 200. La nini gari la shilingi milioni 200 la kwenda kazini, eh?
Kwa nini jamani?
Ambayo pesa hiyo ingeweza ingejenga dispensary mbili au tatu au kupeleka dawa kwenye sehemu kubwa tu ya nchi.
Kwa nini? Si ya kwake binafsi jamani, kwani kuna tatizo gani katika hilo?
Tatizo ni kwamba kama ni ya serikali, kama ya kwake binafsi amefanya huko mipango yake, mimi sina matatizo. Tatizo ni kwamba gari la serikali kuwa gharama namna hiyo kwa ajili ya mtu mmoja ndio linaonisumbua.
Kuna watoto wengi ambao ni yatima, ambao wanahitaji kusoma, wanahitaji kupata huduma za afya. Mfano katika nchi yetu watoto wenye umri kuanzia mwaka 0 mpaka miaka, sina uhakika ni miaka mingapi, 5,
5.
Mitano.
Miaka 0.
huwa wanahudumiwa bure. Na wanahudumiwa bure kutokana na ile michango yetu sisi ambao tunaitoa katika bima za afya. Vile vile bima kuchangia inasaidia kwa sababu unaweza ukapata ukaumwa ghafla, huna pesa, ile bima inakusaidia wewe kwa ajili ya matibabu.
Tunapaswa kuchangia, lakini tukichangia ile michango iende sehemu sahihi. Tunakatishwa tamaa wananchi kwa sababu mnaweza mkachangia, lakini ile michango isiende sehemu husika. Mnaweza mkachangia huduma za afya, katika hiyo hiyo michango mnaochanga watu wapo wakajenga majumba binafsi,
Unajuaje?
tusifunike kombe mwanaharamu apite, tuongee tu ukweli. Sawa, tunakatishwa tamaa kwa sababu michango tunayoichanga mara nyingi haiendi sehemu husika.
Alafu kitu chengine pia Watanzania inabidi tuamke.
Kwa hiyo tumelala.
Maana tumelala sana, tunafikiri kwamba resources tulizokuwa nazo ni hela. Kumbe resources sio hela. Kama una resources, hata kama ardhi yako yote imejaa gold, ni kama hujui namna wapi kwenda kuiuza gold, wapi pa kwenda namna gani utachimba, useless kabisa.
Ya kuchimba.
Ni kama tu maskini na hauna chochote. Kwa hiyo hata mwekezaji akija kuchimba gold akasema kwamba mimi nitachukua 99%, nitawachia 1%. Kama yeye anajua wapi kwenda kuiuza na nyinyi hamjui wapi kwenda kuuza.
Kwa kwenda kuiuza.
Yeye anajua wapi kwenda kuchimba na vifaa vya kwenda kuchimbia na gold hiyo iko chini umbali kiasi gani. Kama nyinyi hamjui.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kweli kweli Tanzania nzima hamna mtu anayejua jinsi
Mpaka leo hatujui
Fahamu soko la
Na.
ya sehemu ya
wala.
hii soko.
kwenda kuuza.
Sorry, sorry.
Kama Watanzania tunajua soko liko wapi, basi maana yake sisi ni wajinga kupita kiasi.
Kaka ni miongoni mwao,
Dada, hebu ongea kule, umesemaje?
na mimi si huyu kaka kwanza simuelewi hapo, sina uhakika kama ni Mtanzania au la.
Yeah. Yeah.
Mpaka leo Tanzania hatujui dhahabu yetu inauzwa wapi, hatujui vifaa vya kuchimbia viko wapi.
Yeah.
Mpaka leo hatuna wataalamu wa kuchimba dhahabu. Haingii kwenye akili yangu, sitaki kumdanganya.
Mtazamo wako kaka hapo, na wewe ulikuwa unaongea ongea kidogo.
Kwa kweli mimi hata mwenyewe kaka amenishangaza. Kwa sababu kama unataka kuniambia kuchimba dhahabu au kuchimba madini yote yaliyoko chini ya ardhi inahitaji teknolojia kubwa sana kushinda elimu ya udaktari. Tuna madaktari wangapi ambao wamesoma miaka 5 mpaka miaka 7 na wamejaa nchini hapa?
Hebu wafafanulie, maana labda hawajakuelewa.
Ngoja nifafanulie, pengine mimi ni Mtanzania wa kawaida kwa ufupi, ambao kama mlikuwa mna wasiwasi na uraia wangu.
Wafafanulie.
Labda una mfereji.
Kinachotakiwa ni kwamba, yani au maana yangu ni kwamba kama tunajua soko liko wapi na mali tunayo na tunajua namna gani na kwenda kuuza, Kwa nini tunahitaji mtu kutoka nje?
Hapo tulipata kidogo tu dondoo kujua kwamba
Manake moto uliwashwa kidogo
tunashindwa kupata pesa kutokana na watu tunachangia kwenye harambee ya Wizara ya Afya na Elimu. Anko kule mwisho. Wewe hilo unalizungumziaje kwenye uchangiaji?
Kikubwa zaidi ni kwamba tu yani kuwe na uwajibikaji baina ya anayechangia, anayetakiwa kuchangia na zile sehemu ambazo inatakiwa ziende zile ule mchango ambao mtachangia. Kwa maana kama ni kwenye elimu basi ziende direct kwenye masuala ya elimu.
Tunashusha watu, tukirudi tunaendelea na mada yetu, msiondoke kama mlivyosikia. Watu wengine wameingia na sasa hivi tunaendelea na mada yetu.
Naposema kwamba either tuendelee kuchangia sekta ya elimu na afya au tufanyeje, mimi nasema kwamba 100% tuendelee kufanya hivyo.
Na sasa ni wakati wa rhymes za Nash MC. Ni kweli huyu Nash MC.
Yeah. Hali imekuwa mbaya, fakiri umeshamiri. Umoja ni nguvu, tengano sio adili. Tupigane pamoja, ushindi uko njiani na ziona dalili. Ziendelezwe harambee za kuchangia huduma za jamii, tusiitegemee serikali hii. Maswala ya elimu, afya na kadhalika, lipitishwe daftari, kila moja kawajibika kwa kuchangia hizo huduma husika.
Watu wa chini wamepiga kelele, serikali imeshindwa kuwasikiliza. Kelele hiyo ataisikiliza Mungu.
Tushapiga kelele mara ngapi hatujasikika? Tushaandamana sana, tulipokwenda tumefika. Kutoa ni moyo, basi toa ulicho nacho, hata kama kidogo, vitaunganishwa na walivyotoa wenzako. Tusigome kuchangia harambee za maendeleo, wenzetu wametususa, tukubali matokeo. Hii ndo Minibuzz, iko wazi kiupeo.
Natumaini mmefaidika na mmeelimika kutokana na mziki wa Nash MC. Ni mziki wa kisasa huo. Sasa hivi tuendelee na mada.
Mimi naona kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, kwanza jamii ielimishwe kuhusu uchangiaji wa bima ya afya. Kuna watu ambao wako vijijini, wakulima, hawajui bima ya afya ni nini, na unakuta hawajapata elimu, lakini nadhani wakielimishwa jinsi ya kuchangia elimu na kuhusu bima ya afya, hata itokee serikali kwa upande wa elimu itoe kipengele fulani hivi cha mada ambacho kitaingizwa katika mitaala ya masomo, watoto wakuwe na kile kitu kuanzia mashuleni mpaka wanapokuwa watu wazima.
Sisi tuna maneno mengi kwa sababu hiyo elimu hatuna. Mimi nadhani serikali itilie mkazo kwenye elimu ya mambo haya. Uwezo kuchangia tunao na pesa tunazo mama,
Ikiwa tunamiliki simu za shilingi 300,000 milioni 1.
Umemsikia?
Elimu ya kutosha Tupate, tutachanga.
Kweli.
Na tumefika mwisho wa kipindi chetu, na kama mlivyosikia wananchi wamesema elimu, elimu, elimu. Usipojua kitu unakuwa katika kifungo, unakuwa kwenye giza.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni vizuri kuwaelimisha watu.
Ni kweli kabisa. Wengine wamesema Mwenge wa Uhuru uwe mfano bora kabisa kukadhia kitu kinachohitajika kwa saa ile. Unatumika Mwenge wa Uhuru, mnaenda mnachangisha, mkimaliza mnarudisha, mambo yanakuwa safi.
Ni kweli. Na basi ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini msikose kucheki, twende kwenye Buzz Pops, eh? Twende kwenye Buzz Pops tukawacheki ma reporters wetu hawa maarufu sana, wana nini la kutuambia na watu wa vijijini.
Tukiwa bado mkoani Lindi, Buzz Pop ya Minibuzz, tuko katika eneo la Kilwa Masoko. Tumekuja kuongea na wakazi wa maeneo yao kuhusiana na mada yetu ya kesho itakayosema, je, jamii inawajali wagonjwa wa akili? Tupate maoni kutoka kwao.
Jamii wagonjwa wa akili haiwajali.
Laiti ingekuwa kama inawajali, nafikiri wasingekuwa na mazingira mabaya.
Wanatembea uchi, hata ile kuhifadhiwa hifadhiwi.
Na serikali vile vile haiwajali.
Kwa nini sijui hawajali wale?
Sio lazima mtoto wako, hata kama wa mwenzio umjali.
Akikaa sehemu nzuri, akitunzwa anakuwa mzuri tu.
Tumerudi kwenye Buzz Pops na sasa hivi ndio mwisho wa kufunga kipindi chetu, lakini msikose kutufollow kwenye Twitter na Facebook na Oh yes, na YouTube.
YouTube.
Na sisi hatuna mengi, tunasema hoja.
toa